Annyeonghaseyo. Leo ninaendelea na season ya The Kingdom episode namba 3, ambapo leo bado tunaendelea kumwangalia Crown Prince akiwa katika jimbo la Dongnei kwenye safari yake ya kwenda kumtafuta Dr. Lee baada ya kufika kule na kukutana na sekeseke la mazombi. E bwana, itakuwaje? Kabla sijaendelea, kuna spoilers za kutosha hapo mbele. Filamu yetu inaanzia Dongnei ambapo hapa tunamuona waziri mkuu wa ulinzi katika jimbo la Dongnei akiwa na watu wake wakiwa wamejificha chini ya jengo hili baada ya mazombi kuweza kuibuka nyakati za usiku. Kama unavyojua, zombi huwa waibuki wakati wa mchana bali nyakati za usiku. Na baada ya wanyamwezi hawa kuweza kuibuka na kuanza kuwavamia wananchi, na baada ya kuweza kujificha mle kwa muda, wa majamaa waliweza kuwaona na kuanza kuwatimua mbio, ambapo jamaa mkuu wa ulinzi katika jimbo la Dongnei aliweza kukimbilia gerezani, sehemu ambapo walikuwa wamemfunga Shobi. Na baada ya kufika pale, mtu huyu aliweza kuingia, lakini mtu aliweza kuongozana naye mpaka katika sehemu hile aliweza kubadilika na kuwa zombi, na ndipo Shobi alipochukua jambia na kuweza kumchoma mtu huyu katika shingo yake na kumpotezea maisha hapo hapo. Hivyo akawa amebaki Shobi pamoja na mkuu wa ulinzi katika jimbo la Dongnei. Na huku nje jamaa ambaye alikuwa amepona katika yale majanga ya Julion pamoja na Shobi alikuwa anawasaidia wananchi wa sehemu hii, kwani alikuwa anawapandisha juu ambapo mazombi walikuwa hawana uwezo wa kufika, na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa, huku mazombi wakiendelea kuleta sekeseke. Lakini baada ya pale tunaonyeshwa katika jumba la kifalme ambapo huku tunakutana na Queen akiwa pamoja na waziri mkuu. Leo hii watu hao walikuwa wamemletea mfalme chakula aweze kula, walikuwa wamemletea binadamu aweze kumtafuna akiwa hai, kwani mfalme huyu tayari alikuwa ashageuka kuwa zombi muda mrefu. Na ndipo waziri mkuu akamwambia mmoja kati ya mlinzi wake ya kwamba bado mwezi mmoja Queen aweze kujifungua mtoto, hivyo basi hakikisha kila siku unamletea mfalme chakula cha kutosha, lakini pia damu ya kuweza kunywa ili aweze kukaa mpaka huo mwezi mmoja uweze kufika. Na baada ya pale tunarudi Dongnei katika sehemu ambayo alikuwa anaishi Mr. Kimu, na hapa tunamuona Mr. Kimu akimpokea moja kati ya mtoto ambaye alikuwa anamng'ata mwenzie pasipo kujua ya kwamba mtoto huyu ameweza kugeuka kuwa zombi. Na katika taharuki za kuanza kuweza kutafuta msaada, alikuwa tayari ishachelewa, kwani mazombi tayari alikuwa ashafika sehemu ile na kuanza kung'ata wananchi wote, na ndipo kijiji kizima kikageuka kuwa mazombi. Lakini upande wa pili, bodyguard wa mkuu wa ulinzi katika jimbo la Dongnei, baada ya kuona shughuli imekuwa nzito, aliweza kuondoka na farasi na kuelekea Baraki, sehemu ambapo kuna ukuta mkubwa ambao mazombi hawawezi kupanda kuingia ndani, na sehemu hii ilikuwa inatumika kwa ajili ya ulinzi kwa wanajeshi wa jimbo la Dongnei. Upande wa pili tunarudi kwa Crown Prince ambaye alikuwa katengana na bodyguard wake Muyong. Katika mshangao akiona kijiji cha Mr. Kimu kikiteketea na moto, ndipo akaona wananchi wakiletwa mbio na kundi kubwa la mazombi, na baada ya kuona vile, Crown Prince aliweza kuunga bodi kwa nyuma na hivyo kuanza kuwakimbia watu hawa. Na katika mbio zake hizi mbele aliweza kukutana na Muyong bodyguard wake, na hivyo akaweza kumsaidia. Baada ya Crown Prince kuweza kusaidiwa na Muyong, Muyong akaweza kumwambia ya kwamba waweze kuelekea Balak kwenye jengo la kijeshi ambalo huwa linatumiwa kwa ajili ya ulinzi, na hivyo watu hao wakaanza safari ya kuelekea Balak kwa spidi kubwa, huku wakifukuzwa na mazombi. Na baada ya kufika pale waliweza kukuta kundi kubwa la wananchi washafika pale, lakini huyu bodyguard wa mkuu wa ulinzi katika jimbo la Dongnei alikuwa tayari ashaingia ndani na alikuwa hataki kufungua mlango, na ndipo Crown Prince akaamua kujitambulisha ili mtu huyu aweze kufungua mlango, lakini mtu huyu akasema ya kwamba acheni utani, na kuwa vipi basi Crown Prince awepo sehemu hii nyakati kama hizi? Hivyo akakataa kufungua, na yoyote ambaye alikuwa anasogea alikuwa anampiga mshale, na ndipo mazombi aliweza kufika na kuanza kuwashambulia watu hao. Na baada ya Crown Prince kuona hivyo, akaanza safari ya kukimbia eneo lile na bodyguard wake, na katika mbio zao waliweza kufika katika sehemu ambayo ilikuwa ya juu zaidi na chini yake kulikuwa kuna maji, na hivyo wakawa hawana budi zaidi ya kuruka na kuingia ndani ya maji kwenda kutokea upande wa pili. Baada ya pale tunarudi Hanyang katika jumba la kifalme ambapo leo hii tunakutana na Queen akimpamba huyu zombi ambaye ni mfalme. Na baada ya kuweza kumaliza kumpamba aliweza kuelekea katika chumba chake na kuweza kubadilisha nguo. Lakini baada ya kubadili nguo, msaidizi wake aliweza kuchukua zile nguo na kwenda kuzichoma moto. Baada ya tukio hili, tukirudi Dongnei ambapo tayari kushapambazuka leo hii, ambapo baada ya kupambazuka watu wote waliweza kujikusanya katika jumba la mkuu wa ulinzi wa katika jimbo la Dongnei. Na baada ya kufika pale, mkuu wa ulinzi akaweza kumuuliza bodyguard wake ya kwamba basi ulikuwa wapi nyakati zote kama hizo, mimi napata tabu. Na ndipo akamwambia nimekuletea wanajeshi waweze kukusaidia, lakini pia wakaweza kumuuzia msala mtaalamu wetu pamoja na binti Sobi na kusema ya kwamba watu hawa ndio wanahusika na matatizo yote haya, kwani walikuwa wanaelewa ni kipi kinaendelea, lakini wao walikuwa wamejificha. Na ndipo Sobi akaweza kuambia ya kwamba waache kulaumiana na hivyo waweze kuchoma miili yote, kwani asipofanya hivyo usiku ukiingia basi atarudi mengi zaidi. Na ndipo Crown Prince anapoingia kwa hasira kali na kuweza kujitambulisha mbele yao ya kwamba yeye ni Crown Prince, na hivyo huyu mkuu wa ulinzi katika jimbo la Dongnei hafai kuwa kiongozi. Ikivipi basi bodyguard wake anaweza kufunga mlango katika sehemu ile na kuacha wananchi wengi wakipoteza maisha? Na ndipo Crown Prince akaweza kuwapa kazi watu hawa ya kwamba waweze kuteketeza miili yote isiweze kubaki hata mmoja, lakini pia waweze kutafuta boti ambalo atalitumia kuelekea sehemu ambayo haijafikiwa na mazombi na kwenda kwa jina la Sanju. Na baada ya Crown Prince kutoa maagizo hayo, tunaonyeshwa Hanyang ambapo tunakutana na mkuu wa jamii ya Sangwa, kwani leo hii anakutana na mmoja kati ya mfuasi wa Lord Choi na kumwambia ya kwamba hakika nimesikia habari ya kwamba katika jumba la kifalme umepatikana maiti, hususani katika chemba anayoishi mfalme. Mtu huyu aliweza kushangaa na kumwambia kwamba ana uhakika, akamwambia kwamba ndiyo na uhakika, lakini ili tuweze kupata uthibitisho inabidi tukaingie katika chemba anayoishi mfalme, lakini tukisaidiana na msaada wa Lord Anyong. Hivyo watu hao wakawa washakubaliana kuelekea katika chemba ya mfalme. Lakini tunarudi Dongnei ambapo yupo Crown Prince, na leo hii aliweza kumtuma bodyguard wake Muyong aweze kumwita Sobi, na pindi Sobi alipokuwa anakwenda kwa Crown Prince alianza kukumbuka ile nyakati ambayo Julion ilianza kuwa na matatizo, lakini pia akakumbuka pindi Dr. Lee alipofika mle ndani na kumwambia ya kwamba basi wakiweza kupata yale maua yanayoweza kuwafufua wafu wanaweza kutibu huu ugonjwa. Na pindi alipofika Crown Prince akamwambia kwamba je, inawezekana ugonjwa kutibika? Bibi akamwambia inawezekana, kwani hata daktari ndivyo alivyosema. Na ndipo anaingia Muyong na kumwambia Crown Prince ya kwamba na kuomba tuweze kuongea. Na baada ya kutoka pale aliweza kumpa taarifa ya kwamba kichwa cha yule mtoto Waziri Choi hakipo, kishachukuliwa, na hivyo basi atakuwa ashapelekewa baba yake, na akaanza kumlaumu ni kwa nini basi umeweza kumuua mtoto wa waziri mkuu. Ndipo Crown Prince akamwambia Muyong ya kwamba baba yangu ameweza kuuliwa na Choi na hivyo amemgeuza kuwa zombi ili waweze kushikilia madaraka pindi mtoto atakayezaliwa wa Queen waweze kumpatia ufalme. Lakini upande wa pili, mkuu wa ulinzi katika jimbo la Dongnei akiwa na msaidizi wake aliweza kuelewana ya kwamba kazi walioweza kupewa na Crown Prince ni kubwa, hivyo kwani boti nyingi zimeweza kuteketea wakati wa jana na moto mkali, hivyo boti iliyobaki ni moja tu, na kwa kuwa boti ni moja hawawezi kuwabeba wananchi wote, na hivyo wakaamua kuondoka wao kama wao na kuweza kuwaacha wananchi kwa nyuma. Lakini Crown Prince pamoja na Muyong na Sobi nao walikuwa wanaelekea bandarini kwa ajili ya kutoroka sehemu hii na kuelekea Sanju, po kufahamu ya kwamba mkuu wa ulinzi katika jimbo la Dongnei ashawaacha nyuma na kuendelea na safari zake na kuweza kuondoka na boti pekee ambalo alikuwa analitegemea. Lakini wakati ambapo safari ikiwa inaendelea, tunamwona mama mmoja akielekea chini ambapo kulikuwa kuna sanduku lake ambalo alikuwa analiangalia kwa kulitamani sana ili alifungue. Hatujui mama huyu mundani ameweka nini, lakini hapa ndipo tunafikia mwisho sizoni yetu namba 3. Usikose namba 4 pindi itakapoendelea ili uelewe ni kipi kitajiri.